Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tunawwiru biha wujuhana. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tashrahu biha sudurana. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tutahhiru biha qulubana wa ba'd. Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogore, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi Umar wa Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Zailai wa Mkoyogore, Sheikh wa wilaya ya Temeke, Sheikh Muharram Mziwanda sahibul makam, yeye atakuwa amewakilisha masheikh wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pasina kuwasahau, tunao wazee wetu tuliwapelekea mwaliko mara moja tu, alafu wao wakatuambia sisi swala isha tutakuja kuswali hapo hapo Masjidi Swalihina. Tunaye mzee wetu Mzee Sande Manara kompyuta, lakini tunaye King Kibaden. Huyu bwana mpaka leo bado anashikilia ile hat-trick ya dabi. Ile hat-trick ya dabi haijapatikana mpaka leo, anayo yeye mfukoni kwake, sijui kwa nini. King Kibaden. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini mashekhe zote wote tunatambua uwepo wenu. Nimesimamishwa hapa kwa amri, nimepewa amri ya kusimama na mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa Masjidi Swalihin Sheikh Al-Hadi Musa Salim An-Naqshbandi, lakini pia nimesimama kwa amri ya imamu mkuu wa Masjidi Swalihin Sheikh Amiri Ramadhani Amir, mlezi wetu, mzazi wetu, mwalimu wetu huyu. Na kama kuna lolote nitakalolisema nikawa nimelipatia, basi kwa sababu ya malezi yake, na kama nitakosea chochote kwa yale nitakayoyasema, yatakuwa ni mapungufu ya kibinadamu yangu mwenyewe na kwa sababu tu ya uchache wangu wa kuzungumza. Ikhwani fillah, basi na kuchukua muda mrefu, kwa niaba ya hawa niliowataja, lakini kwa niaba ya wazee, wakina baba na wakina mama, waumini wa Masjidi Swalihina na wakazi wa Block 41, tunakukaribisheni katika hadhara hii, hadhara tukufu ya kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad salawatuhu rabbi wasalamu. Kwa hiyo tumefurahi na tumepata faraja iliyokuwa kubwa nyote kwa kuacha kazi zenu kutukimbilia kuja kuwa pamoja nasi hapa. Kama ilipokuwa ametangulia kusema ndugu yangu kaka yangu Changwalu, lengo ni kumaliza ndani ya muda, kwa sababu kesho ni siku ya kazi na kila mmoja aweze kufika nyumbani kwa salama. Kwa haya machache, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.